Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 24 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Korneli, Papa na Shahidi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 12 hadi aya ya 16. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 36 hadi aya ya 50. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 7 aya ya 36 hadi aya ya 50. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondeshea machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuya dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako ukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe ukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Ukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asameheaye kidogo, huyo upenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa faraja ya kuwatia moyo wenzetu na sio kuwahukumu. Tukiongozwa na wazo hilo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tafakari yetu ya injili ya leo, Injili ya Luka, tunamuona mfarisayo mmoja anamwalika Yesu aweze kupata chakula katika nyumba yake. Basi Yesu anakubali mwaliko huo, anaenda kwa farisayo huyo na anaketi na kuanza kula chakula. Tunaambiwa kwamba mwanamke mmoja wa mji ule ambaye alikuwa mwenye dhambi Baada ya kusikia kwamba Yesu ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, yeye alibeba chupa yake ya marimari yenye marhamu, akasimama karibu na Yesu, tena sehemu ya miguu yake. Tunaambiwa kwamba, mpenzi msikilizaji, mama huyu alikuwa ni mwenye dhambi. Basi Yesu anaingia na kumtia moyo mama huyu aliyekwenda kwake akiwa na machozi, akilia, huku akifutafuta miguu yake kwa nywele zake, na huku alikuwa akibusu miguu yake kuonyesha ishara ya kutambua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mpenzi msikilizaji, cha ajabu ni kwamba Farisayo huyu badala ya kuona kwamba huyu mama amejutia dhambi zake, amejutia makosa yake na kumuona kwamba ni mtu ambaye anarudi kwa Mungu, yeye Farisayo huyu anaona mara moja na anaishia kumhukumu huyu mwanamke na kusema kwamba laiti Yesu angejua huyu anayemgusa, huyu anayemfutafuta kwa nywele zake, huyu anayebusubusu miguu yake ni mwenye dhambi. Amemhukumu moja kwa moja kwamba mama huyu ni mwenye dhambi. Ndugu zangu, Yesu anamtia moyo, Yesu anakuwa faraja kwake. Lakini tupo ambao tunakuwa vidonda kwa wenzetu, tunawahukumu wenzetu kwamba ni wadhambi na kujiona kwamba sisi tuko safi mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati sisi ndio dhambi wa kupindukia. Ndugu zangu, tabia hii tunayo sisi Wakristo wa Katoliki ya kuwahukumu wenzetu, ya kuona wenzetu ni wachafu na kujiona sisi ni wasafi. Leo Yesu anatukataza tabia hiyo ya kuwahukumu wenzetu, ya kuona wenzetu hawafai, ya kuona wenzetu ni wadhambi zaidi. Yesu leo anatutaka hao ambao tunaona sisi ni wakosefu, tuwatie moyo, tuwakumbatie, tuwapeleke kwa Kristo, tuwapeleke katika kitubio, tuwapeleke katika sakramenti ya upatanisho, na sio kuwahukumu, bali tuwaelekeze namna kufanya ili wasirudi tena katika utumwa wa dhambi. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Korneli Papa na Shahidi, yeye aliyewapokea watu wote hasa wenye dhambi, na aliwapokea na kuwapa toba ya kweli kupitia sakramenti ya kitubio, wakaachana na dhambi na kumfata Kristo. Sisi nasi tuwapokee kwa moyo, tuwe faraja, tuwatie moyo wote wanaoteswa na dhambi, kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili, lakini kama alivyofanya Mtakatifu Korneli Papa na Shahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.